Habari wapenzi, karibuni tena darasani, na siku ya leo tutakwenda kujifunza somo lingine. Kitu ambacho tunakwenda kujifunza leo, tunakwenda kujifunza jinsi ya kubondi weaving ndefu. Kama unavyoona hapo, tupo katika hatua za awali za maandalizi. Tunakwenda kuandaa ile kofia yetu ya ndani. Kumbuka, vitendea kazi ambavyo unatakiwa kuwa navyo wakati wa kubondi weaving yako ni kofia kama ambavyo unaziona hapo, zinatakiwa ziwe mbili. Unatakiwa na uwe na gundi ya bonding ya hiyo ambayo tunatumia hapo, lakini uwe na spritzer pamoja na weaving yako ambayo utakwenda kutumia na mkasi. Hivyo ndio vitu vya muhimu ama vitendea kazi ambavyo unatakiwa kutumia. Kama mteja wako atakuwa hana nywele, basi utamvalisha tu kofia na kuanza kubondi, lakini kama atakuwa ana nywele utazisuka kama sisi ambavyo tumefanya, then utaweka kofia ya kwanza na uta apply gundi kama sisi ambavyo tumefanya, utaweka kofia ya pili. Hiyo ni muhimu kutumia kofia mbili kwa sababu ya uimara wa hiyo weaving yako ambao unaibondi. Ukitumia kofia moja ni rahisi ile kofia kuharibika kwa haraka na weaving yako kuharibika kwa haraka. Kwa hakikisha umetumia kofia mbili kama sisi. Haya, hatua ya kwanza, tunapoanza utaenda kuchukua kipande, tunatumia kipande kimoja kimoja. Ile weaving unaifungua unatumia kipande kimoja kimoja. Utapaka gundi kama sisi ambavyo tunafanya hapo na utakuwa unabandika kwenye weaving yako. Kitu ambacho tulikuwa tunafanya kama ambavyo ungekuwa unashonea weaving, tunapanda kutoka nyuma kwenda mbele. Na tukiwa tuna bondi mara nyingi wei tunaweka katikati. Alafu mteja kwenye kuvaa anaweza akahamisha kwenda katikati, upande wa katikati ama kuweka wei ya pembeni. Kwa hiyo utakwenda kubondi kama sisi ambavyo tunafanya hapo, angalia hatua kwa hatua. Hiki kitu watu wengi wamekiomba. Kuna watu wameomba tuwafundishe kubondi na tuende tumeanza. Tumeposti hii ya kwanza weaving ndefu, then nitakuja kuposti na weaving fupi hivi karibuni. Kwa kama ulikuwa unapata changamoto ujui kubondi weaving, hivyo ndo ambavyo namna ambavyo tunafanya. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Paka gundi yako pembeni then bandika. Paka gundi then ubandike sehemu ambayo unakwenda kuweka. Na utakwenda kwa mfumo ambao unakata wei. Kwa wale ambao washasuka, hata vile ambavyo unasuka kwa mtu ambaye anasuka kutoka nyuma, ukiwa unatafuta wei ya katikati utakuwa unanielewa. Tunasuka kwa kufuata, tuna bondi kwa kuenda mbele kuelekea katikati. Kwa hiyo tunaangalia upande wa kushoto na kulia unapoweka weaving yako iwe sawa, isielemee upande mmoja. Hakikisha unakuwa makini kwenye kupima. Then unaweza ukafanya kama sisi hapo. Sisi tutakwenda kama vipande kadhaa, then tutapulizia spritzer. Ile spritz ni kitu cha muhimu sana. Spritz ni kitu cha muhimu sana. Sisi tunatumia kutoka Soft Free. Ile ni super hold, inakwenda kukusaidia unapoweka gundi yako, unapobandika na hiyo weaving yako ambayo una bondi ikae kwa muda mrefu bila hii gundi huwa na matatizo ya kuyeyuka. Yes, hiyo ambayo unapulizia hapo ndo spritz ambayo naizungumzia hapa. Hii kazi yake ni kwenda kukusaidia wewe weaving yako ikishika ile gundi imeshika moja kwa moja, hakuna uwezekano wa kuharibika. Ukiweka gundi peke yake bila kutumia spritz, kuna uwezekano mkubwa weaving yako ikaja kubanduka baadaye kwa sababu ya kuyeyuka na joto. Lakini ukishapulizia spritz umemaliza, haiwezi kuyeyuka na joto. Ile ni super hold, inasaidia weaving yako gundi kushika vizuri bila kusumbua. Hasa kwenye hizi ambazo tunakuwa tunachana. Unachana na weaving yako haitabanduka wala kutoka. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Kila ninapobandika napulizia spritz yangu afu naendelea. Haya, hapo ndo tunakuonyesha jinsi ambavyo tunaelekea kuifuata ile way. Na nafikiri hili darasa tulishawahi kulileta miaka ya nyuma kidogo, lakini wengi wameomba turudie, ndio maana tumerudia na tumeonyesha kwa umakini sana hapo mbele ambako kuna washindaga watu. Hakikisha mbele pamejaa vizuri. Nyuma unaweza ukaacha nafasi, lakini unapofika hapa juu hakikisha unazibananisha ili weaving ijae vizuri eneo la mbele. Unaona jinsi ambavyo tunafanya vipande vyetu tunabananisha kabisa hapo mbele ili pajae. Hakuna namna nyingine ambayo utafanya kujaza hapo mbele zaidi ya kubananisha zikae nyingi ili pajae. Kule chini unaweza ukaacha nafasi, ukawa unaluka na gaps, lakini kwa huku juu ni lazima ubananishe ili weaving yako ikae vizuri. Kwa hiyo tutaendelea na hatua hiyo mpaka tutakapomaliza katikati, na hakikisha way yako umeiweka katikati. Kwa yule ambaye alikuwa anatamani sana kujua jinsi ya kubondi, nafikiri hii video ukiifuatilia kwa hatua itakwenda kukusaidia kabisa. Na pia niwakumbushe kwa wale ambao mnapenda mafunzo yetu, kama utatamani kujifunza kwa vitendo, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Haya yote unayoona hapa utayapata darasani kwa ukaribu zaidi na kwa hatua kwa hatua zaidi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana, tuko Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Ada zetu ni nafuu kabisa, karibuni sana.
Haya, wakati unaendelea kufuatilia, tunaona jinsi ambavyo tunaendelea kufunga ile wei. Hakikisha unaifunga taratibu. Unaona ukiangalia kwa ukaribu hapo mbele pamejaa vizuri. Hiyo sehemu yetu ya mbele imejaa vizuri. Kwa hakikisha unabana na unabondi vizuri katika hali ya usafi kabisa na umakini. Mpaka unafunga kale kawei kanakaa vizuri kabisa, inakuwa haionekani ile kofia ndani haionekani, lakini wei yako imekaa vizuri. Unaona jinsi ambavyo tumepajaza. Unaona upande wa kulia na kushoto kuna kambinuko hivi. Huu mbinuko hatujafanya kitu chochote zaidi ya kujaza weaving yako. Tumeijaza taratibu kabisa. Uzuri wa hii weaving ambayo utakuwa una bondi hivi, una uwezo wa kuivua na kuivaa. Baada ya hapo inakuwa ni wigi ambayo unaweza ukavua na kuvaa, unaweza ukatumia kwa matumizi ambayo ya nyumbani, ukawa na haraka, umepata kashughuli kaghafla, unataka kwenda kwenye sherehe, basi hii itakwenda kukusaidia. Lakini pia unaweza ukafanya hivi ukatumia kama biashara, ukawa unauza hizi kofia ambazo mtu anaweza akavaa pamoja na kuvua hiyo weaving ambayo ishatengenezwa, kwa maana tunasema wigs ambazo utakuwa sasa unauza. Kwa hiyo pia hii ni biashara, lakini kama sio biashara, kwa wewe ambaye ungependa tu kutengeneza kwa ajili yako nyumbani, pia ni kitu ambacho kitakurahisishia matumizi yako. Sio kila wakati unatakiwa uwe umesuka. Unaweza ukawa unatumia wigi yako asubuhi unavaa, jioni ukirudi unavua, unapitisha kichwani hewa vizuri kabisa. Kwa hiyo I hope mimi nitakuwa nimewasaidia wale wote ambao walitamani kujua jinsi ya kubondi. Na hiyo ni weaving ndefu. Kumbuka weaving ambayo tumetumia hapo, tulitumia weaving ya Daniela. Hiyo ni weaving ya Daniela na huo ndo ukawa muonekano wa mwisho kama ambavyo unaonekana. Unaona jinsi mrembo wetu alivyopendeza. Tumekuonyesha view ya kwanza akiwa amebana. Wewe unaenda zako ofisini, umealikwa kwenye sherehe, unaweza ukaibana hivyo na ukawa comfortable kabisa. Kama umeangalia vizuri, way tumeipeleka pembeni, baada ya kumaliza tumesogeza pembeni kidogo, unaweza ukaweka pembeni ama katikati na ukabana style yote ambayo unaitaka. Unaona jinsi mrembo alivyopendeza. Hiyo ni weaving moja tu, part moja. Unaweza ukatumia Daniela, lakini pia Shushu naweza nikarecommend ni weaving nzuri ambayo unaweza ukatengeneza na ikawa hivyo. Karibuni sana, mimi niseme nawapenda.